Waanzilishi wa jambo hili. Wao waliniandikia barua na kuniomba kwamba wangependa katika kipindi hiki cha Christmas na mwaka mpya basi waweze kuburudika na vijana wenzao. Na mimi kama mbunge niliona ni jambo la heri kushughulika na vijana kama ambavyo nimeahidi mimi mwenyewe katika kampeni zangu kwamba nitajishughulisha sana na vijana kwenye kipindi hiki cha miaka 5 inayokuja. Tumeshughulika na mabarabara, tumeshughulika na maji, tumeshughulika na zahanati, tumeshughulika na hospitali. Kipindi hiki ni cha kushughulika na maisha ya vijana. Sasa vijana walikuwa na idea, lakini mimi na walipenda iende kiitikadi. Kwa hiyo viongozi wa chama mtanisamehe, walipenda iwe ni zaidi ya kwamba vijana wana fulani, lakini mimi ni mbunge wa wananchi wa vijana wote wa Njombe. Nikaona itakuwa ni busara tukilipanua jambo hili likawa kubwa zaidi, likawa na vijana wote, hata kama sio jimbo zima, lakini angalau kata tatu za Njombe, katika mji wa Njombe au katika tarafa ya Njombe mjini. Kwa hiyo niliona ni vizuri tulipanue na tuweze kuwahusisha wengine. Lakini la pili na la muhimu zaidi, niliona ni vema ikawa sio siku ya kuweza kuburudika tu peke yake. Tuitumie siku hii vizuri zaidi, tuone kwamba tuburudike, maana tunasema sikukuu ni siku ya kukaa pamoja, kula, kunywa, kucheza. Lakini nikaona tuongeze kitu kingine, isiwe tu kula na kunywa, tuongeze na kitu kingine, iwe ni elimu. Kwa hiyo tukio la leo, jioni ya leo, usiku wa leo na Deo Mwanyika ni usiku wa K kunywa, K kula, K kucheza na E elimu. Mimi nawashukuru sana viongozi wote ambao wamekuwa hapo ndani ya ukumbi, wataalamu mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na uchumi, uzalendo wa nchi, elimu za upambanaji na ukatili wa kijinsia, masuala ya itifaki, usalama. Haya ni mambo yote yanayohusu vijana, na huu kwangu utakuwa ni mwendelezo wa kuendelea kuwahusisha vijana katika kuwapa elimu zaidi, lakini katika kutafuta njia mbalimbali za kuwawezesha kiuchumi. Maelekezo ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba sasa vijana tunawapa mwamko mpya, lakini vile vile tunawajengea mifumo ya kuweza kujikomboa zaidi kiuchumi. Kwa hiyo tuanze na elimu, na pengine itakuwa ni elimu ya kawaida ya uzalendo na usalama na mambo kama hayo. Ningependa tuende kwenye kipindi kingine tutakapojifunza elimu ya mitandao, elimu ya biashara, elimu ya uwekezaji. Nayo tutafika huko pengine kwenye kipindi kinachokuja. Lakini kwa leo basi tunafanya haya, lakini wakati tunafanya hayo tuzingatie kwamba tunahitaji usalama na amani ili tuweze kupata maendeleo katika Njombe yetu. Na mimi ndio jambo kubwa nalolizingatia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninakushukuru sana na nawashukuru vijana wote, nawashukuru wasanii walioko hapo, lakini kwa namna pekee nawashukuru waandishi wa habari ambao nao watakuwa wamejumuika nanyi, maana nao ni vijana katika kuwa pamoja na vijana hao. Na baada ya kusema haya, niwatakie shughuli njema. Ni matumaini yangu kwamba kabla mwaka mpya hujaanza na mimi nitakuwa Njombe kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine. Wakati nahitimisha hili, niendelee kuwashukuru viongozi wa chama kwa kufanya kazi pamoja nami, lakini niwashukuru kwa namna ya pekee vijana wote wa Njombe. Tuna changamoto nyingi, lakini nyinyi mmekuwa moja ya watu ambao mmenisapoti kama mbunge, na ni matumaini yangu kwamba semina hii ya leo pamoja na kuburudika itakuwa na faida kwetu. Ni matumaini yangu vile vile kwamba semina hii haitachukua muda mrefu sana, lakini itakuwa na kitu kikubwa kitakachoingia kwenye vichwa vya vijana. Baada ya kusema haya, nikukaribishe sana Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Sweda, ili sasa uweze kuanzisha shughuli hii ya usiku wa leo, na niwatakie mafanikio mema katika usiku wa leo. Vijana
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mbunge, makofi.
Ona DJ. Ona DJ. Huyo DJ Sio wa Njombe. Huyu DJ sio wa Njombe huyu.
Vijana wa Njombe, fursa tunazo, hali ya hewa yetu ni fursa, kilimo chetu cha Njombe ni fursa. Kwa hiyo ni kazi kwetu. Kazi kubwa sasa inayofanya serikali ni kutengeneza mazingira mazuri ya ufanyaji wa biashara, mazingira mazuri ya kilimo, mazingira mazuri ya kuuza mazao yetu. Na sasa Njombe tuna parachichi. Tofauti na kipindi cha nyuma, parachichi ilikuwa inauzwa kwa bei ndogo sana kwa sababu soko lilikuwa hakuna. Lakini kwa sasa tuna viwanda vingi Njombe kwa sababu ya kusindika zao la parachichi. Kwa lazima tushike sasa uchumi wa Njombe, tuushike wenyewe.
Naitwa Crispin Bernard Kalinga, katibu wa mbunge wa jimbo la Njombe mjini. Kimsingi mbunge wa jimbo la Njombe mjini Mheshimiwa Deo Mwanyika ameona asherehekee Krismasi hii na vijana wa jimbo la Njombe mjini, haswa kwenye kata hizi tatu, Mji Mwema, Njombe mjini pamoja na Ramadhani. Lakini kwenye mafunzo kwenye sherehe hizi akaona ni vyema aunganishe na swala zima la elimu kwa vijana, haswa elimu ya masuala ya uchumi kwa maana ya ujasiriamali. Lakini pili, ameona ana kila sababu awape elimu vijana ya masuala ya kiuzalendo wa nchi yao, masuala ya kiusalama, masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini pia masuala ya ulindaji wa mazingira yanayotuzunguka na mpango mzima wa kuepuka moto ambao sio wa lazima ambao unaweza kuathiri mimea lakini pia mazao ya kibiashara.
Deo Mwanyika kuona namna gani kwenye sikukuu hizi kuhakikisha anafanya sherehe hizi na umoja wa vijana kati ya hizi kata zote tatu. Ameona umuhimu mkubwa kuona lazima tupate hizi elimu ili tuendelee kujipambanua katika akili zetu na kuhakikisha katika manufaa yetu tusiishie tu kuzungumza, tufanye kuupata uchumi kwa kufanya kazi.
Wewe atakusaidia nini kwenye maisha yako?
Kwa upande wangu mimi ananisaidia kuhakikisha mimi najisaidia mwenyewe, lakini pia kuhakikisha nawasaidia na wenzangu ambao wako nyuma yangu.
Shukuru Isa. Kitu kipya ambacho naenda kukipata ni ujuzi. Naenda kupata ongezeko la ujuzi pale ambacho kitu ambacho nilikuwa nacho naenda kuongezewa zaidi. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho natarajia kupokea na kinaenda kunipa manufaa kule ambako naenda kutendea kazi.
Changamoto gani ambayo unafikiri inawakuta vijana leo itakuwa suluhu?
Changamoto ya kwanza ni elimu. Elimu ya jambo ambalo wanaweza kulifanya. Kuna uwekezaji binafsi, watu wanataka kuwekeza lakini hawana elimu juu ya ile swala. Kwa hiyo mbunge anakuja kuzungumza na wataalamu watakuja kwenye swala hilo, wanakuja kutoa elimu. Kwa hiyo mtu yule au kijana yule atapata elimu katika uwekezaji binafsi, katika majukumu yake yeye ya kila siku, katika uchumi wake wa kila siku na kuisaidia jamii kwa ujumla.
Ni kwa namna gani vijana wanapata hasara na kupoteza mitaji yao kwa kutokuwa na elimu sahihi?
Ni namna tu ambavyo kwanza usimamizi juu ya ile swala, juu ya zile biashara zao wanaweza kuziwekeza. Kwanza wanakosa elimu ya ile biashara kwanza. Mtu anaamini akishakuwa na mtaji anaweza akafanya biashara ya aina yoyote. Kumbe kwanza ukishakuwa na mtaji, fanya uchunguzi au tunasema research ya ile biashara ambayo unatarajia kuifanya na uwe na elimu nayo, then ufanye upate faida na hasara juu ya ile biashara. Kwa wengi wanafeli hapo.